Hey, Mungu. Si Mungu anaumba binadamu? Oh, mimi niko kwa ofisi yangu, my private office, private, not public. And unajua hii maneno ya family, hii not even family, hii maneno ya Mungu si, hey, Mungu anaumba. Okay, mimi nimekasirika. The first day Dave met that bishop, hata kama wewe ni mwanaume kiasi aina gani, hata kama wewe ni mwanaume ambaye ana akili timamu, unasikia vizuri mtoto yako amepotea, ushughuliki. Tuseme mimi ni mimi ndio mtoto yangu nimepata, nimepotea. Message imesoma vizuri, hata venye umesave kwa simu, ushughuliki. Wewe bado unakaa kama kangaroo. Bishop anakaa kama kangaroo, ajielewi. Mtoto yake amepotea, anaenda tu hivi. Amepata mtu mwingine na bibi yake msituni, bado anaenda tu hivi. Charaza huyo jamaa makofi. Kwanza mimi ningekuwa wewe ile siku bibi yangu ambayo natembea na yeye na nimepata amechukua mtoto yangu, bibi mwingine amepeleka kwa alafu ameacha kwake. Kwanza the first question, watu wakuli kwa hii nyumba hadi nipate mtoto yangu, enda mlete. That's first thing. Wewe ni pastor bishop na akili yako haitu yafanyi. Watu hizi kula, huwezi peleka mtoto yangu kwa sababu ni yangu bibi mwingine, unachukua unauza. Mimi kitu ya kwanza, watu wakuli kwa hii nyumba hadi nipate mtoto yangu, mnaenda mlete huko mali mmepeleka kwa janja yake, ende mlete. Kama vile bishop alikuwa mtu ambaye kuna akili timamu. This guy is very reluctant. Yaani wanaume wengine sijui wanakaliwa na wanawake aje. Eh? If a man is the head of the house, why do you allow your wife to treat you like nguruwe? Alafu nyinyi bibi wa pili, kuange na heshima, kuwa na heshima. Umeingia kwa ndoa ya mtu, umepata mtu ameshaoa, amejenga hii ndoa. Umeingia hata umeonewa sympathy ukawekwa hapo. Tena wewe unataka kunyakua kila kitu. Ama nyinyi hawa bibi that's wives wanawanga wanaroga nyinyi. Bishop mzima ajielewi. Bishop mpumbavu ajielewi. Bishop ajielewi. Hata bila wambo, hata huyu mtoto wake anaenda tu hivyo bila wambo kushikilia hii kitu vizuri. Ameshikilia hiyo kesi na mkono yake yote. Wambo shika hapo, wale wanaona wivu hapo wakufe. Wakunywe mafuta ya tangi moja. Wale wanaona wivu na wewe wakwende. Sasa msichana mzuri kama huyu jamani, unamuonea wivu. Kila mtu kwa nani si malaya? Si kila mtu ni malaya. Kila mtu. Including me, siwezi sema mimi siwezi pata na shida. Ebola malaya ilianza kitambo hata before uzaliwe. Nani apendi pesa? Kila mtu amependa pesa. Kila mtu amependa pesa. Pesa betray Jesus. Sasa nikisikia tu muone mtu anataka kuniambia hata kama nikuwe na bilioni kwa account yangu, nisikie mtu anataka kunipea 100, lazima nichukue nipige kona. Wewe unataka kuniambia wao wademu wanapatanga barabarani wote. Once they have money, people like Njagi alisikia tu 10,000. Tukajua siri zote kwa sababu ya Njagi. Tunaona watu wengi wale wanafanya kazi kwa serikali, Debo anakutana na wale pale. Akitaja pesa anafanya hiyo anakubali. Not knowing kitamramba. Sasa ile shida ilipata Wambo, msiweke sana. Sasa unachukua advantage kumtusi kila mara. Leave Wambo alone. Mtu anaenda kusema wao nataka kumuoa, sitaki kumuoa. I don't know whom I'll marry. I don't know. I don't know. Mimi nitaoa nikiwa na 45 years. I don't know. Mimi napenda Wambo kwa sababu kazi yake. Na nimependa venye ameshikilia. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Wambo ni, unajua kuna watu wengine mimi ni I have some houses, rental houses.
In Kilifi, Malindi, Lamu, huko Wajir. I have some rental houses. So kuna watu wanakuanga tofauti tofauti. Mtu amekuja amerent plot yako pale, si ndio? Amerent. Na ile siku ya kutoka ndio utajua alikuwa mchawi ama alikuwa aje. As in, watu wako tofauti. Kuna wale wako na kisirani, kuna wale wakikanyaga mahali hapo inabaki na kisirani. Hapo inabaki na kisirani, hata client huwezi pata. Yaani ameacha kisirani hapo. Kuna watu wengine wakipita tu hivi harufu yake inakupea mkosi, unakuwa na siku mbaya. Wengine pia kukanyaga tu mali hivi, wakipita karibu na wewe. Sasa I was trying to say Wambo ni mtu ambaye akikanyaga mahali anawacha blessings. Sio kisirani, sio mtu wa kisirani. Akitoka mahali blessing ameacha. So nataka nyinyi muachane na Wambo, na Wambo anafanya kazi nzuri. Wambo, shikilia hapo hapo, usidhubutu kutoka hapo. Na uweke video kule kwako, weka huku kwa Senior Dave pia. Don't concentrate kwa Senior Dave na yako pia umeacha. Najua Dave you are there because of Senior Dave na YouTube umefungua kwa sababu Senior Dave amekwambia, amekufungulia. Mimi nimependa venye Dave anakusupport, wewe pia support Senior Dave. Sitaki kusikia mambo ya mavurutano, hata kuna watu wanakupiga vita huku, hata ukuli hata kuona wanakupiga vita. Wewe fanya kazi yako na help that fake bishop. Huyo jamaa huyo anajiita bishop ajielewi, msaidie apate mtoto yake. Simple. Bishop mpumbavu sana, mpumbavu, pumbavu, pumbavu.